Ungekuwa saa hizi umeenda
Ama labda is your brother in crime, si ndio?
Unajua hata ndio nakuuliza kwa sababu ndugu yako alikuja amekutoa ndani, si uko hapa na sisi, mbona hajakuja hapa?
Deno.
Yes, sir.
Hii mtu kuna miaka ngapi?
Tuseme miaka yako.
22 years.
22 years. Wewe ni mtu mkubwa bwana. Unabibi kama mtoto. Bado unabebwa na ndugu yako. Unabebwa na ndugu yako.
Naingia tu kwa crime tu kwa kama hamjui.
Ile tu
Ni ile nini? Shida gani?
Sasa shetani anaingilia wapi?
Kijana mdogo wewe, shida gani na kushika sai? Unakula kwa mama yako.
Hebu ongelesheni huyo mtu harakishe kufanya.
Wewe nani?
We,
Si ufanye haraka. Si unaona tuna muda wa kupoteza hapa. Huyo mtu mnakujanga kwake mganga, huyo anakuja na wapatia madawa ni wapi? Sasa ndio nataka tuoneshe saa hizi.
Sawa basi, sisi itabidi sisi tujue vile tutacheza kasi.
Ndio sasa. Ndio sasa alipige kabisa.
Tumefika kitu kama saa 12, sio saa 2. Itabidi tumefika kitu saa 3 hivi, unacheki.
Saa 3 masaa 4 hivi.
Aje mzito?
Niko fresh.
Wewe ndio unaitwa Brayo.
Niko Brayo.
Maneno mambo ni aje?
Mzima?
Mambo iko fresh. Naendeleaje? Niko fiti, niko fiti.
Niko. Aha. Nimefika area bana.
Karibu karibu mtaa, si tunachilia hapa tu, base ndio hii tushaiandaa bana. Kama tunaweza jiarrange jo. Unajua? Nikiwacheki hivi mnakaa mbogi fulani tu naitambua hivi kiplani, lakini nikasi sijui. Unacheki? Lakini
Wewe unaona na mbona nimekujua unaitwa Brian na nimeitika hata hujashtuka kuniuliza kwa nini unaniita jina na tujaionana.
Sasa ndio nilikuwa nashangaa jo. Nilikuwa nimeitikia juu nilikuwa nafikiria labda ni mbogi fulani inadai busy tunachapa, unacheki? Kama sielewi.
Mnafanya business gani hapa? Hapa business ni gani? Business ni gani?
Tunachapa hapa.
Acha hata mimi niongee sheng.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unaona ile media ya Eastern TV?
Hiyo.
Ndio
Na sasa mbona anakuja mahali kuna officers?
Sawa, si umemaliza? Haya, kaa huko kwenye kuna kamera. Sawa.
Anaulizwa.
Si ni sawa?
Huyu anauliza unakuja hapo.
Unakuja nini kufanya kwa officers? Kama uko kwa media, mimi vijana wengine. Kijana napeleka ndani. Napeleka ndani. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Tafadhali. Fanya kazi yako. Yes sir.
Itabidi hata tutafunga. Tunajua tujue atatokea wapi. So tutaenda distance yenye at least huyo akifika.
Ni kijana gani nakuja?
Amesema kwa jina, ametaja Brian. So tumpe
Oh, Brand imepigwa simu, mwenye amepigwa simu sasa. Oh, ndiye anakuja sasa. Sasa sisi tunaenda wapi officer? DCI.
Tukae tu pale kando.
Yes sir.
Ndio tusifanye nini, akikuja asituone.
Oh, sawa sawa.
Mimi najua jamaa anaendelea vizuri by the way.
Tena ko
Nilienda kumuona by the 8:30 nilikuwa huko. Na the nurse mwenye anamshughulikia ameniambia iko sawa, lakini sickness was too serious. Yes, angeendelea labda angeanguka. Angefaint.
Jamaa venye nilimuona maisha yake, yani alikuwa na stress, kumaanisha kuna kitu ilikuwa inamsumbua, lakini najua tu Mungu atamsaidia.
Oza.
Rada rada.
Fiti.
Fiti jo.
Tatu za ushata.
Bana jo, iko fresh.
Kabisa.
Alafu sasa form.
Sina maneno.
Mimi manze ndo kutokea jo. Nasikia rada rada bana, usinipange.
Ah, ni watu wanajua
Man, rada bwana, si rada ni kama sasa itabidi saa tucheze kama sisi.
Chini.
Hiyo masa ameanza kuleta mambo za wana sana.
Yo mother.
Yeba.
Sasa Usicheze kawe jo.
Mzigo.
Mimi niko na mzigo alafu hiyo mboki yenyu inaenda aje man?
Angalau ni sijui itakuwaje sasa tu. Itabidi saa tupangane tu. Tunaweza jiajiri si wenyewe.
Ngoja, wewe unasikia aje? 30,000.
Mimi kutoka Join hapa unadhani nilienda off?
Toi moja. Si tucheze kama sisi basi.
Anasema na mimi niko na mwaka hapa.
Ile siku mbili nimekosekana, si unajua nilikuwa nimetumwa wale watu yule mama mwenye alikuwa ameshika na zile madawa.
Tulia hapa basi.
Kwa nimeenda hizo siku mbili nilikosekana.
Nilikuwa na dai man.
Na ule ofisi mwenye mlikuwa na alikuwa anapatia mtu off ya siku ngapi?
Na si umesema uko na wabidi wawili,
Month 21 ama 3 days, 14 days.
Si ndio jo.
sio ni 60 man, hiyo pesa ni mzuri sana.
Sasa alikuwa hata kwanza akiwa kisirani na wewe,
Si ndio hapo hivyo ni
Mm.
haki ya Mungu hata hiyo.
kuchora bana venye tutomoka. Juu unacheki siku hizi ni kunoma, juu hii Kenya
Hata mimi
Kweli,
blanda man.
nilikuwa nang'ang'ana but
kweli man.
Sasa tutachora aje?
karibiana najua senior, I was the
Ona DCI.
Wili, unasema aje?
deputy. I was the deputy.
Si tunaweza cheza tu
Mm.
Unajua sasa alafu unajua kuna ethics, kuna kitu
masaa magidhaa ikifika tujue vile tunaweza
Kwanza
angefanyia huyu.
nini.
Juu ya nini?
Mm.
tulia, masa nachachisha aje?
Tunaweza department tofauti.
Tofauti.
Sasa yeye anachachisha. Unajua kitambo alikuwa anatoa kitu mzuri.
So mwenye alikuwa na issue ni hao wadogo wadogo.
Siku hizi hatoi kitu bana.
Lakini DCI ni mzuri, ana roho mzuri. Ungekuwa mie baba.
Bana.
Mzee jo, kwani bana mamsela tuna form mtaani man.
Angeonyesha hiyo mambo mingi. DCI ni mzuri sana.
Lakini sasa itabidi tu basi
Mm. Mm.
Maisha nayo ndio.
tumpe tu hiyo uradi,
Mm.
Makidi wawili.
Unakaa hivi mpaka unashindwa kwani nilikosea nini?
atupe tu ile bana.
Hakuna time yako ya shughuli
Ama wewe unasemaje?
Hapo ni shwari, hapo ni fresh, hapo ni fresh, haina pressure.
zako. Kila wakati ni kupambana tu kupambana.
So semaje?
But we were born to as men we were born.
We, nilikuwa nataka niulize ile story ya kesho yenye tulikuwa tunaenda kwa mdosi.
Kwa kwanza tuchape hesabu ya makidi man. Kwa vile ilikuwa nafaa kwanza tuchore mahesabu.
Tunaenda hizi vitu ama
Unajua hii kitu
Nasema mboka leo kuingia.
tunaenda tu hivyo?
leo
Huko penye tunaenda
Mm.
sikuingia mboka bana kwa form ni siku zote hadi
tunaweza pita kwa sababu
Mi
nasikia rada.
Wa sasa itakuwaje?
mtanipea moja.
tukiingia tutaileta
Si basi cheza tu cheza na
Mm.
tusionekane
mtaratara hiyo uradi.
Si kila mtu anajiwekea ndani. Mimi niko na range coat naenda kuivaa ile inatoshana hapo.
Unajua hapo tunasonga na bila pressure cheki.
sasa
Hatuwezi enda hivi hivi ni kucheza na mida alafu
Mm.
sababu huyo jamaa
Alafu kesho najua niko na pole kuambia.
Kweli.
Kesho niko na kesho niko na
sasa fanya hivi. Tuchore ni mitajipa.
Oh, ile point iko ni unajua hiyo issue huyo mzee kabla tuingie ground hapa kwa mission, labda tushike huyo mzee,
mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
kwanza
tuarrest huyo mzee juu sielewi.
Ngoja, kuna kitu umenielezea siku ya leo. Ule kijana mwenye ako OC ulisema anatoka lini?
hiyo
About
Sababu kesho niko na appointment, tulikuwa tunataka tuende hapo OC. Masaa masaa hivi.
naweza enda masaa ya kuona wagonjwa ni asubuhi saa 2, saa 1 mpaka saa kitu hapo.
Mm. Saa 1.
So time nzuri ni mtu kwenda mapema
Cheza na akili yao.
Mm.
Hivyo tu cheza tu na akili
tumalize hiyo shughuli,
Mhm.
yao.
tukishamuona tuone venye anaendelea, kama
Na alipelekwa OC wapi ya afande?
ile yetu tu huko nini.
ile tunajua uzuri Nasa ameniambia tunaweza muona wakati wowote, lakini sababu ya kazi
Mm. So, sababu kesho niko na mgeni anakuja. Mm.
kwa hivyo hautakuwa na sisi ama
Kesho naweza kosa kuwa na nyinyi, niko na mgeni anatoka mahali. Mm.
So tutaenda tumuone
bora utupe
Nyinyi mnaweza enda mkiwa watatu. Si gari mtaenda mweke mafuta.
bora utupe mtu.
Gari mkishaweka mafuta haina shida.
Sasa hicho jomba nicho shughuli yao sasa sawa tumesha.
Nitawapatia mtu. Mnataka kwenda wangapi?
Basi
mwenye ako willing tu kuenda,
Ukiongeza mtu mwingine mmoja, backup ya mtu mmoja tu mwenye ako
Mm.
mwenye
kama ndensi
willing ama
ako willing
DCI kesho unapatikana saa ngapi? Kesho ni Saturday.
Mbaya jomba sina kendelea nayo ta.
tutaenda tu kuona
bona
Ngeva kulacha paka munju male shughuli ino alafu
Yes sir.
oh, by the way hata
Na sana wewe kesho.
ulacha munju
let's do this.
Mm.
nono umanya basi fomi na kwanza nyenga sa venya kana kwanza kube kusoma mas
Si by the way hata weekend naonanga shughuli kwangi mingi sana though kunanga siku polisi akuangi kazi. Point ni katika hii mission
bana banya bakho
Mm.
haswa
chisilingi
Nataka sana sana
weekends,
80 30
Mm.
Saturday na Sunday
nitulie ndio church niende.
kama 30 babili barushe
Na hii kijana anakuanga na bibi. Huyo ofisa mgonjwa huyo.
16 nabesesha asili abwe nana ubeleyo niyo nende
Hapana. Ile alikuwa na kiex fulani walikuwa
Mhm.
bantu niyo kumzigo.
Na anaishi wapi huko na
wanasumbuana na nani huyo nani alikuwa huyo alikuwa anaitwa Lucy alikuwa
Sasa hiyo mzigo sasa unasemaje?
mzigo buda
pande hiyo na ni
Eh,
kitumina chore mzigo
ex wake, ni ex wake.
ingawa nilikuwa nimebadilishana ingine hapo.
kwanza kumzigo kunenya kana kunyange kwetu
mm.
Endi nono
Unajua shida ya nani?
umanye
abwe naniyo ndakhurevanga aba nono khulapasa busina khumzigo koko.
Na kumjua, unajua mimi nakosa mtu aongei, mtu anaweza kuambush mara moja, unaongea naye amenyamaza.
sasa unyo kulapa enya kana kwanza kutesa umanye
Kuna huyo madam nimepata hapo anaitwa Lucy.
Na wakati
basolo
Mhm.
mwingine hata ukimpatia gari
kuenje
Mm.
tunaenda fulani,
Mbaya sana.
Mm.
ama bana wanatutafuta sasa tunacheza na rada
jamaa anaweza toka mbio kumwambia ni hapo tunaingia, jamaa
Kweli man.
unacheki ni watiaji wa kujenga hadi na uniform wase
ameenda. Mimi nilianza kama hii shida ilianza juzi.
Mhm.
Wanakujanga
Na ilikuwa ni stress officer ama?
Sababu unaona kama mimi
bana kupiga macalculation tuche
Mm.
unampata unamwambia tunataka kuingia pale.
tutafikishe umaza watu cheki
Mhm.
Hata kuna siku nilikuwa nataka mtu nikijaribu kuenda
au madha kwanza jua anaongeaje kuhusu bei man tusiko
Mm.
namuonyesha kwenye natoka namuonyesha kwenye tunataka kuingia, amekuja.
tunapiga bei na ni mfano noma
bei ya huyo mara iko chini,
Mhm.
Kutoka sasa inakuwa ni kazi ngumu.
anasema 15 angalau
Hiyo ni issue yake.
Mm.
I think unaona hii
sasa anaweza tengeneza, lakini tunaweza mkazia hata atupe basi hiyo salasa
Na alitoka station gani huyo kijana? Alitoka station gani akakuja hapa?
Anasema
ilikuwa
so mwana 15
alitoka mipakani. Unajua
Mipakani.
kitu ase enya kana kujenge
alikuja na saa zingine nikashindwa kuna hii Kenya kuna maneno
15 nditi yenyekhana salasa namwe
kama huko Garissa ama
enya kana
alisema hivyo.
Turkana.
Unajua kuna venye mtu anaweza ongea sana.
kwa salasa ama 40 buse umanye
Umwelewe.
Ah, uone anaongea amekuongezea, lakini unasikia mtu
wase sendi wasoma mchawi miao
wase bayasa.
anaongea maneno na amewacha. Sasa utaongea
Mm.
Nono aba nono khutesa busina mama ino endi mama ino khupila lusimu na
sasa hiyo nilitoka mipakani, alafu hayana story kwa hiyo story.
So then hata
jama
Mm.
kama ananyamaza,
bakhupanga nabo squad ino baloshekho nabo.
Mm.
I think he's a good guy.
Jama bano lakini nono
Na aliingia kama driver hapa.
Yeah, I think so
Mara alitoka alikuwa driver bado.
calculation kana kubadress kuchisimu kono kubanyola
because mostly hata in everything naonanga
Khunyala khwapa shughuli ino sa
Mm.
tukienda yani tukipewa gari
bandu babili namwe lazima babe
Anaendesha.
kwenje squad wase bandu babili
Yeye ndiye ako driver.
kama ni pahali
sikhwafaula ta somanye
bandu babili.
tunaenda na ako area
enya kana khwinya
Mm.
na hana kazi hapo,
kwenje squad niyo wase wawili wanacheza na rada kusoma masanze
Mm. Ni kijana poa.
ndio
unacheki
Kweli.
anakuwa naona hata naona na bedhi kazi yake iko fiti,
ya masanze ukuja tu hivi hivi
Si
promotion
ajulikane tu wase
Bana
yake nimeona
yaani kuwe
Mm.
hawadungi uniform juu
iko karibu.
tu kuna kitu ama
kuinda magangsta kasi unacheki
Mm.
unampea kuna mtu alimkosea
bana.
nono
mahali,
Mm.
inabidi ukhachore kwanza kwenje bandu babili mulala
labda sasa tukiuliza daktari kesho atatuambia ni nini inafanyika, lakini venye niliona jamaa
Mm.
Ala pesa wanga kunya khakhola khuria.
Inaonekana kama kuna mtu amemkosea ama kuna kitu alikuwa ametarajia.
Wife paper bana.
Na kufaulu akupata.
Na hiyo kitu ikampea stress na ikamletea
Wife askari.
Alafu kundi
ugonjwa.
Malaria akaanza kugonjeka.
achore
Juu kuna siku tu amekuwa
Ngarisha kumuzigo.
Lakini sio kijana ile time nilikuwa natafutia madam inaitwa Liz na vijana wengine.
achasome kwanza irada khumama oyo yanga khuloshe abana bano ndio kichele itoke unacheki.
Si niliona kama alikuwa anasema ati ako na homa malaria.
Alafu sasa ndio hii mzigo tupelekee by the way inafaa kwanza tuongee kwanza nono abana amili kucha abana nono achana mwe khulu kucha fwesi.
Hiyo siku ilikuwa imekaa pale. Akisema hataweza kuendesha gari.
Complain.
Shughuli inenyekhana khupesa mara moja.
Just na ile kitu ilinishangaza vile mnamwambia aende na anasema si
Manya shughuli ino wase inyala yarera shida nono yenyekhana khunyenga bandu khu experience
Mwenye anaweza fanya tu. Kwanza sasa makosa ni kazi yenyewe afanye
Ulikuwa umwambia aende wapi?
khwakule shughuli miaka kiosi kino
si
aende nyumbani.
Oh,
wakati release.
Si hata ulikuwa umemwambia
ile time niliambia akasema kwa saa nimekumbuka.
angewacha tu na afanye tu kazi.
Juu madhe
Na sasa hivi amesimama. Hakuna kitu anaongea.
itabidi
Anasema
Tena anakaa.
nimempigia lakini saa shida unajua mi namba yake akinipigia mpaka
ni homa tu naweza endelea.
Hata kwanza pia ukaanza kusema office, unakumbuka ukisema pia umeanza kusikia
kwa call log juu
unatafuta namba ya madhe.
kama yeye. Nikakwambia wewe utafanya kazi wewe.
But I think ni kama
huyo madam ala bado yeye ni
Ni stress, homa,
ni kama
mtiaji lakini
malaria.
ni kama ka unaona hapo watu wana kama ni hao ma inmates wako hapo ndani wakiingia ndani akina wale wako hapo ndani.
sasa unajua panga kitu kaa exhibit in case ama mbanga wakishika hiyo simu unaweza pata namba ya huyo madha na huyo masa.
Ni kama kuna ka outbreak hapo ndani.
Sikia kwanza. Hapa hivi tunabonga juu.
Pata kitu moja ni kushukuru sana.
Mimi nimesha kuchapia niko na watu wawili.
Yes sir.
Kenye naweza tu kukushukuru kwamba
Na kuna venye tutabageni watu mimi nisha hunter.
Eh,
kusema mimi nimekwambia, mimi hupenda kuambia mtu ukitaka unipige ufanye
Alafu wewe buda hadi wewe unafaa utoe form joko na wangapi kwanza kijani tu.
mimi
venye
Hapana, hapana, hapana.
rada kuna msee tulikuwa tunacheza na yeye aliniambia naweza pata watatu, naweza pata watatu.
kweli kweli. Mimi nimepata kufanya, mimi nimefanya kwa muda sana.
Sasa tuko na watoto watano saa hii.
Yes sir.
Sasa amepita hapo
Sasa si tucheze kaa sisi
Yes sir.
waona
tujue vile tunaweza pata hata wawili kwanza juu
Yes sir.
venye
hiyo ndio uradi iko saa hii.
Yes sir.
Unaona?
venye unapeleka watu yani
Sasa
Mm.
unaongea vizuri.
Yes sir.
Mara mingi hata tangu nimefanya hii mission
sasa
Mm.
Yes sir.
kichele
sijawahi ona mtu akikuja kwa pale kunijoin na tukafanya kazi pamoja.
Mm.
Yes sir.
Mm.
Sijawahi ona hata siku.
inafaa man tuchoree venye tutaifikia man.
Imagine
Unaona?
Si ndio hivyo sasa, hiyo ndio rada ndio inafaa tucheze kaa sisi.
Pastor apewe
Sasa juu mimi niko na
Unaona?
Yes sir.
watoto wawili. Unajua hadi inafaa utoe form bana venye utahanda watu hijo.
the previous boss.
Sio mimi nikuchoree tu form mi.
Si alikuwa Frank?
Kuhanda si shida jomba wavone.
Na Frank alikuwa
Sasa umesema already uko sahi na wawili,
Frank alikuwa department yenyu, sio?
alikuwa young
Mimi niko na
si ndio?
DC alikuja peke yake?
watu wawili, mamchizi wawili.
Sasa wale wawili man,
Aha.
Wa George.
wacha tuende tuchukue hiyo kichele kwanza, si ndio?
lakini sasa huyu George alikuja tu tu mpaka George
Hiyo maneno kwanza
Mm.
na Frank after Frank amepata ile tulitembelea kule na
iende kwanza, ikishaenda ikienda vizuri, mimi nang'ang'ania wale watatu.
Oh.
Wale watatu tukupata si ngori.
Aha.
so kutoka hapo sikuwa na
Ngori ni hao wawili kuwasafirisha kwanza wafike pale
Yes sir.
George ni department yetu.
watupatie hiyo kichele, unaona?
Si ndio?
Si ndio?
alikuja ile na huyo ndio
Hiyo ndio rada.
George ni officer ama DCI?
Si George
ni ile nilikuwa tu ile ameshikwa
Hapa hivi ni kuchora.
ile mabuzu.
Oh. Oh.
Mabuzu ni officer.
Inafaa tujue vile sasa
ile
Oh, nimekumbuka, nimekumbuka.
tunapangana masaa gani gani,
Nimekumbuka, nimekumbuka officer.
kule
Nimekumbuka, nimekumbuka mzuri.
hiyo muda ni gani ndio tuchape hiyo shughuli mara moja.
Mm.
mpaka
Najua ni riski.
Mhm.
jamaa huyo hapa
Hao mambanga huwezi jua wako wapi.
Mhm.
afande Donald ilikuwa siku ya kwanza kuja, ya pili ama ya kwanza hapo kuja mission.
Inaweza kuwa kumbe wametutrace wanatufuata.
Mhm.
Siku tukakuja kumshika George hapo kwa barabara.
Alafu tena ikuwe tena shida ingine, unaona? Eh bana.
Oh.
Sasa nilikuwa nadai hivi.
Eh.
Eh.
Sasa kushika
Hatuwezi wafika mchana juu, hatuwezi wafika mchana.
Ah, mchana hiyo nayo hiyo siwezi kubali.
Oh, kumuhusu sasa eh.
Mm.
Eh?
Oh.
Hatuwezi mfikishia mzigo mchana, unacheki.
Eh, si ndio bado
Na bado piga hesabu, inafaa tuongeze mtu mbili.
mtu mbili na si tuko na kwani wale jamaa tunachapanga nao hii shughuli ama pia walijiondoa?
Eh. Usiki sasa ni aje mando na load ndo pata aje juu. Nikawa sasa pia wanaogopa.
Kwani una namba ya Felo? Si Felo inafaa kuwa na namba yake na ya
Oh, sasa nimekumbuka venye hiyo story nimeenda.
Felo juu, Felo ni mtu
Mhm.
sasa hiyo siku
seti, Felo
Yes sir.
mi wakati nilikuwa nimekaa kwa barabara, unajua mimi nilishangaa.
hajui busy. Busy inafaa tuchape magangsta ni manigo yenye tunaelewa hii form yenye
Kwanza
Mhm.
inaenda, unacheki.
acha nikwambie kitu moja,
au sio?
Eh.
nisikize tu officer.
Mm. Yes sir.
Wakati huyu jamaa alikuja kuitisha hiyo laptop nikampata.
Sasa si itabidi saa tumerecruit tu watu wase wengine.
Mhm.
Kubwa alikuwa pale
Inafaa utafute wasee,
Mm.
pia hapa nahitaji officers kama wawili.
wasee wako sure wanataka mboka.
Fresh.
Sasa
Mimi nikasema nimepata jamaa hapo, si ndio?
Yeah.
Hiyo jamaa tukajipanga
itabidi tumechorea aje buda.
Mm.
Si tumesema hii kitu tunacheza kitu ya mausiku.
tukaenda. Sasa tuko kwa mission mahali, niko ndani ya msitu, tunasikia mahali watu kama wanaongea, na mpaka nasikia hizo ni sauti za watu watatu.
Sasa Felo tutamtrace aje juu Felo na cheki ni msanii anaweza kuwa sure kuliko ule msee mwingine juu.
Mm.
Felo sasa si namba ya Felo, namba ya Felo
Nikijaribu kuambia nani, najaribu kucheka hapa na hiyo side,
Mm.
niko nayo.
George hapo tu kuna ule jamaa anaitwa Kachura, ile criminal mbaya ile yenye umeona kwa seli iko
Si tutambip tu lakini Joseph ndio sina namba yake.
Aha.
paka na maalama alama kwa
Yeah. Hata hiyo namba ya Felo sina.
Yes, nimeona hiyo malama ni mingi sana. Kijana.
Itabidi sasa nikutafuta.
Anajaribu kumwambia,
Hauna namba
Kwanza jamaa
najaribu kumwambia watu kutoka hapa pale, yeye ameshika tu huyo
sonende namba ya Jose tasi.
Jose,
jamaa,
Eh.
unaona Jose mwami, wewe si
kiwa ni kuinama, wanainama wote.
Mm.
Jamaa ako na bunduki hapa,
anakuseta so mwana wewe samanye busy.
Uh-huh.
lakini hatoi
Nono khole khuriena yenyekhana khurecruit sa
Mhm.
huyo jamaa namna gani?
bandu bala khuyeta khu shughuli
Eh.
Tunang'ang'ana mpaka ikafika mahali nikashindwa, nilijua
ino ma khupesa mara moja shughuli ino mala
Mm.
nikamwambia dunia usiamini mtu.
khuche wase bakhuwe
Mhm.
Alafu sasa
Mm.
bicho bakhuwa efwe khwisendekha.
jamaa bana, wakati tulikuja jamaa sana, nimefika ile nyumba
Mala esese bakhula
Mm.
yenye nilikuwa nimeandikia mtoto ni kama ni Walikuwa wanapiga wakikaba.
bora sa biashara saving Ndilanga sasa vile vile. So alma mzigo munju.
Dina kumzigo munju asema no strong hapa na kwanza bei wa bei fika watu hii. Sio watoto wamekonda, watoto wana nyama nyama, ni kicheki watoto wenyewe kubali. Mwanangu si eti ni.
Sawa basi sisi itabidi sisi tujue vile tutacheza kasi.
Ndio sasa.
Unajua inafaa tucheki masaa sasa
Ndio sasa alipige kabisa.
Itabidi tumefika kitu kama saa 12 sio saa 2. Itabidi tumefika kitu saa 3 hivi unacheki.
Saa 3 masaa 4 hivi.
Aje mzito?
Niko fresh.
Wewe ndio unaitwa Brayo.
Niko Brayo.
Maneno mambo ni aje?
Mzima?
Mambo iko fresh.
Naendeleaje?
Niko fiti, niko fiti.
Niko.
Aha.
Nimefika area bana.
Karibu karibu mtaa, si tunachilia hapa tu, base ndio hii tushaiandaa bana. Kama tunaweza jiarrange jo. Nikiwacheki hivi mnakaa mbogi fulani tu naitambua hivi kiplani, lakini nikasi sijui. Unacheki? Lakini
Wewe unaona mbona nimekujua unaitwa Brian na nimeitika hata hujashtuka kuniuliza kwa nini unaniita jina na tujaionana.
Sasa ndio nilikuwa nashangaa jo. Nilikuwa nimeitikia juu nilikuwa nafikiria labda ni mbogi fulani nadai busy tunachapa, unacheki? Kama sielewi.
Mnafanya business gani hapa? Hapa business ni gani? Business ni gani?
Busy tunachapa hapa.
Acha hata mimi niongee sheng.
Hizi ni gani mnapiga?
Busy tunachapa hapa ni venye tunaweza fikia kichele jo. Tuweke mbele, unacheki? Sasa sijui kama mko na uradi hivi.
Iko, hatuwezi kosa tu.
Hatuwezi kosa uradi.
So unajua huyu jamaa?
Huyu jamaa? Huyu jamaa ni mbogi yangu. Tumechapa chapa na yeye mboka. Sasa nikuchorea hapa hivi venye busy zitaivana angalau tupate hiyo ganjo, unacheki?
Sasa unataka business gani leo?
So huyu leo
Busy ya leo.
Ulikuwa unataka gani leo? Business ya leo.
Busy ya leo ni kufikiria venye angalau tu tutafika mtaa tuchape maantu zetu, unacheki? Zenye sisi wenyewe tunatambua.
Sir, please, huh? I would just request you to
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show